Emmanuel Wafula mwenye umri wa miaka 38 na mwenzake Geoffrey Sirengo mwenye umri wa miaka 35 walipatikana na kosa la kumuua Dennis Lusava kinyama miaka 5 iliyopita baada ya kumkamata kwa kosa la kutovaa maski. Akitoa hukumu, Jaji Reuben Nyakundi alisema kuwa maafisa hao wawili wa polisi walikuwa na jukumu la kulinda maisha kwa mujibu wa sheria, ila waliamua kumtesa Lusava, baba ya watoto wawili wenye umri wa miaka 9 na 14.
Our brothers had all what it takes to secure the life of the deceased in this matter. But unfortunately, that was never to be, and then we found ourselves in this litigation under the criminal justice system. All in all, I sentenced each accused person to 35 years imprisonment.
Jaji Nyakundi akisema kuwa upande wa mashtaka ulibaini kuwa maafisa hao wawili walimfunga pingu dirishani ndani ya kituo cha polisi cha Mbururu na kumpiga marehemu kutumia vifaa butu, kisha kuweka mwili wake ndani ya gunia kabla ya kuusafirisha na kuutupa katika mto Nzoia kwenye mpaka wa kaunti za Bungoma na Kakamega ili kukwepa mkono wa sheria.
Cumulatively looking at the submissions on mitigation, my findings are that the aggravating factors in this matter outweigh any metrics of mitigation.
Katika kesi hiyo, upande wa mashtaka ukiongozwa naye Sidi Kirengo uliwasilisha washahidi 21 wakiwemo wazazi wa marehemu Safani Malongo na Agnes Ambale. Familia ya marehemu na mawakili wao wakielezea kuridhishwa kwao na uamuzi wa Jaji Nyakundi.
The decision by Justice Nyakundi today marks a landmark judgment in the fight against impunity that is perpetrated by members of the National Police Service.
Kwa hii serikali nimeshukuru sana, na wale wako saa hii maaskari mwenye iko hapa, kama unajua tu na askari, chunga binadamu mwenzako, baada ya kuchukua mwenzako unaua, ni umepewa ulinde, ni hiyo tu.
Katika kesi hiyo iliyochukua miaka 5, Jaji Nyakundi alipuuzilia mbali ombi la washtakiwa kutumikia kifungo cha nje. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.